Afya ya watumishi wetu haina mbadala, na muelewe kwamba niko sensitive na afya za watumishi. Na tunao ugonjwa huu sasa wa uviko 19, tuko kwenye wimbi la tatu. Ni ugonjwa ambao upo, lazima tuchukue tahadhari. Tunazo barakoa zetu tuzitumie, tena tutumie kwa usahihi ili kuweza kujikinga na kukinga na wale wengine. Wote tuwajibike kulindana na kutiana moyo. Lakini mambo mawili makubwa sana ningependa kusisitiza. Moja, hofu haitakufikisha popote kwenye wimbi la kwanza, wimbi la pili na hata wimbi la tatu, hata lije lingine. Kwa hiyo ukishaanza kuwa na hofu, hata immune ya mwili wako inashuka. Tulimwomba Mungu, ametusaidia, tumevuka wimbi la kwanza, tumevuka la pili, naamini na ili tutavuka. Kwa hiyo usijenge hofu, lakini vile vile tusibaguane. Unajua zamani mtu ukipiga chafya unaambiwa bless you, yani kwamba una afya. Siku ukipiga chafya corona. Jamaa wanakuangalia kwa chati kwamba tayari hapa sasa. Na ikitokea kwa bahati mbaya mwenzetu basi amekumbwa na hilo, tuna taratibu zetu nzuri tu za kushughulika na jambo hilo. Na msahau pia maombi kwamba bado Mungu yupo. Kile ambacho kinamshinda mwanadamu basi kwa Mungu kinawezekana. Ninaamini kwamba sasa ugonjwa huu sio mgeni tena kwetu. Kuchanja ni hiari, yani sio lazima, lakini naomba ujiridhishe, uwe na sababu za msingi za kutochanja. Lakini bado narudia, ni hiari yako, na ikitokea bahati mbaya imekupata, hatutakuacha. Msiogope, msiduae, mask tuendelee kuvaa, bupi jitumieni, mtakaohitaji chanjo mkachanje, mjitahidi msije mkakumbuka shuka wakati kumekucha.